Hata unaweza simama usome. Ehe. Simama tusome.
First, First Kings chapter 5 verse
Simama usome. Simama usome. Najua nilisomewa nikaambiwa mimi siwezi kosa ati nikuondokee juu naambiwa si nini. Siwezi kukuondokea, sema amina. Sema amina. Hii muweke mahali. Mimi ati niongope huyu amekuja kwa ofisi kuniona ati juu kuna watu wameambiwa pale ule pastor ako na wanawake. Niongope huyu akiingia nimwambie usiingie, mimi sitaki maneno. Utaingia tuombe, wa kuongea ongea. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama ni kwenda kuomba kwako nitakuja niombe, nikumalizia alafu maneno baadaye. Sema amen. Sababu ukiona nimevuka, unajua kuna mapepo zinajua there is no day Joshua anakuwekelea mkono bure. Mkigusana na Joshua kuna power lazima iingie. The only way now they can prevent you ni kukuzuia tushikamane hivi. Sema amen. Hiyo nakwambia ukweli without fear or favor. Chochote saa hii adui anaweza fanya, the only thing the enemy can do right now ni kuzuia tusikue pamoja. Amen. Kwa hivyo wewe angalia sana usizuiwe kufika karibu. Daudi hataki kukaa bila kanisa, lakini akashindwa. Solomon mtoto wake akaja akamwambia, unajua baba yangu siku zote aliishi kwa vita. Mimi niko kama Daudi, nikimaliza hii vita ingine inaanza. Lakini kama Daudi alishinda, nami nitashinda kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndio umesikia nikikwambia wale ambao kwenyu mnaishi kwa vita, from today you are my friends, kwa sababu tunaenda kupanda pamoja katika jina la Yesu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasemaje?
First Kings chapter 5 verse 1 to 3.
First King chapter 5 verse 1 to 3.
Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro
Endelea tu. Ehe, ndipo ehe, ehe.
Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro
Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro
akawatuma watumishi wake kwa Sulemani,
akawatuma watumishi wake kwa Solomoni. Ehe.
kwani alikuwa amesikia ya kwamba
Kwani alikuwa amesikia ya kwamba
wamemtia mafuta
wamemtia mafuta awe mfalme badala ya baba yake Daudi.
awe mfalme Mahali pa baba yake.
Very good. Ehe.
Kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote.
Maana Hiramu alikuwa anampenda Daudi siku zote. Kuna watu hapa wanajua upendo wangu kwao ni wa ukweli. Sema amen. Na kuna watu hapa upendo wao hapa kwangu ni wa ukweli. I know from the realm of the spirit. That's how we are going to win the devil in Jesus' name. Mapretender hatuwezi shinda na wao. Tutashinda na wale watu wa ukweli in Jesus name. Maandiko nasema kwa maana Hiramu, rudia hiyo.
Kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote.
Kwa maana Hiramu alikuwa anampenda Daudi siku zote.
Basi Sulemani akawatuma watu kwa Hiramu,
Basi Solomon akawatuma watu kwa Hiramu akasema.
akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba.
Sasa unaona, akamwambia Hiramu mjeshi, si unajua vile baba yangu Daudi aling'ang'ana. Sijui kama mkija hapa mnajua kuna masaa anang'ang'ananga. Nimeponya watu, nimekomboa watu, lakini wanirudishii shukrani. Wanatafutanga vita. Daudi ameng'ang'ana kujenga. Ehe. Unajua vile baba yangu Daudi alivyong'ang'ana, ehe, kujenga nyumba ya Bwana bila kufanikiwa. Endelea.
Umemjua Daudi asivyojua kujenga nyumba ya baba.
Daudi baba yangu alishindwa kwa sababu gani?
Umemjua Daudi baba yangu
Unajua Daudi baba yangu alivyong'ang'ana kujenga nyumba na hakuweza kuijenga
jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana
kwa jina la Bwana Mungu wake.
Mungu wake, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote.
Kisha maneno, kwa sababu ya vita zilizomzunguka. Ukija kwa Joshua ni mtu wa vita, amezungukwa na vita. Chukua baraka zako, ondoka nazo. Ni mtu wa vita huyu, kila wakati anatafuta. Mimi hutoka hapa saa ingine saa 9 ya usiku, na hakuna siku nimeongopa kwa barabara, sababu nilipoanza vita, kitu cha kwanza nilifanya, niliomba msaada wa kutetewa na Mungu.
Ukiniona utaona mtu ametetewa na Mungu. Usiwahi nihurumia, mimi ni mtu nimetetewa na Mungu na nimewekwa hapo na Mungu, kesho yako ikuwe better. The reason you are here ni kwa sababu hata we ni mtu umepigwa vita na kuna vitu zimekushinda kufanya kwa sababu hiyo vita. Nitakusaidia kama Hiram kuzitekeleza kwa jina la Yesu. Saa ingine mtumishi wa Bwana anaweza kosa watu ama mtu atamsaidia kwa vita, lakini wewe kama mshirika hautanikosa. Nitaingia pahali pangu nikusaidie. Ukiwa mgonjwa I'll be there. Ukiwa una pesa nitakuja nifungue. Pakihitajika ibada ya haraka nitakimbia kwako niifanye, na utamuona Mungu kwa jina la Yesu. Daudi akashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya maadui. Nikimaliza kuombea watu hapa na kuwafungua, huwa nakasirisha ufalme wa giza. Wananianzanga hapo kwa hapo. Ukiomba unaweza nikumbuka ikiwezekana. Mali naweza na mimi nitajiombea. Lakini kile najua ni kwamba wale mtatuona kuna vitu tumekosa ni kwa sababu kuna vita imetuzunguka. Wacha tumalizane na vita uone kama hatutapata hiyo magari. Wacha tumalizane na vita uone kama hizo pesa zitapatikana. After the battle we gonna get the baraka in Jesus name.
Amen.
Hizi vita, mtu mmoja aliniuliza, wewe kwa nini usitoke tu hapo? Mbona unavumilia hizo vita? Nikamwambia, listen my friend, nitavumilia kwa sababu najua mbele kuko salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Semeni amina. Na wale watu mnapigwa vita, najuanga mtaenda mbali. Naangalianga hata vile mnafanya ibada kwa kujitolea. Unajua watu wale hufanya ibada waongeaki. Watu wa maneno ni wale watu hawajui ibada. Na kwa sababu watu wangu wa hii kanisa ni watu wa ibada, that's why ni ngumu kumtoa. Utamtoaje na yeye anataka kufanya ibada yake? Somebody say amen.
Amen.
Atakayetolewa labda yule ajui maana ya ibada. Me, I know the reason I am here. Niko hapa pakitokea jambo kama hiyo umeona imetokea, niwe hapo kama first aid ya kila mmoja kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Niko hapa nilinde watoto, niko hapa nilinde jamii, niko hapa nilinde kazi ya mikono yenu. Na kwa sababu ya hiyo vita mingi huwa imenizunguka mbele na nyuma. Sema amen. Na ndio unaona nimesema hivi, wale utaona kuna kitu nimekosa, si kupenda kwangu, vita iliyonizunguka hainiruhusu kuwa na hiyo kitu saa hiyo. Na heri nipigane vita nikushindanie kuliko nipate kitu fulani na wewe ushindwe na vita. Semeni amina.
Amen.
Ni heri nikose kula chakula kizuri, lakini vita ya kiroho nikushindanie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiniletea mahitaji yako pale, tukiomba Mungu anasikiza. I spend more of my time praying for people here. Mtu akikutoa hapa, amekutoa kwa muombaji aliye na bidii. Umeona vile hiyo mafuta imepakwa watu, mtu mmoja akasikia kitu. Hicho kitu ni nini? Kilikuwa kwa adui, kikaletwa na hiyo mafuta, tukaking'oa. Bila mafuta unaleta ung'oe, utakaa na uchanganyikiwe. Be ready to be delivered by the anointing ile unajua. Wachana na mambo ya pesa, I don't care. Zamani walijaribu kupinga hiyo, nikawaambia it's not about money, it's about yule Mungu ninaabudu. Watch the space. Maadui zako miezi 6 utajua ninaombanga Mungu wa ukweli. Nimekwambia na tumemaliza. Nimesema watch the space. I am a prophet of God. 6 months from today ni December, your enemies will cry your cry in Jesus name.
Amen.
Daudi akakufa akitafuta kujenga nyumba ya Bwana ikashindikana. Kuna watu mtakufa mmetengenezewa ikuwe hivyo, lakini Joshua atapindua. Kuna watu imetengenezwa mkufa mkitafuta ndoa, nimekataa, hamutakufa, mtapata kwa jina la Yesu. Kuna watu wamepangiwa wafe wakiwa masikini, nimekataa, hautakufa ukiwa masikini in Jesus name.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri. Daudi anasema aliyenitukana, Psalms 55 verse 12, hakuwa adui yangu. Angekuwa adui yangu ningejificha. Mbali ni wewe mtu rafiki yangu, mtu aliyekuwa karibu. Ukitaka kujua uko na nyota ya speed anointing, huwa unapingwa na watu walio karibu, mnaofanya kazi nao, mliosoma na wao, mliozaliwa pamoja, waliitwa makazi. Hao ndio watu kutafuta. Wengine ni watu ulioa ukaacha, wengine ni watu walikuoa ukaachana na wao. Watu hupingwa na mtu wanaomjua, na ndio naona Daudi anasema Aliyenipiga vita hakuwa mtu wa mbali, alikuwa ni mtu wa karibu. Wewe rafiki yangu, tulipeana maushauri tamu, na ndio ninakwambia there is no way unaweza zuia maadui kuongea. There is no way unaweza zuia maadui kukuroga. The only thing you can do, be ready, wakikuroga utoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi sina hiyo masaa. Ati oh, ngania inakwisu kwa mateini ma Yehova mwakwa ekana na kwa nyie. Hai. Huyu alisema hivyo nikamwambia wewe hata usianze kesho, anza leo. Ama nikusaidie kukupatia karatasi ya namba za hapa. Sema amina. Saa ingine nikiwaingiza kwa anointing kama hii, mkuwe na maringo ya kiroho. Mtu akikwambia atafanya, mwambie usianze kesho, enda uanze leo, tukutane kwa anga kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usifikiria watu tunaombea hawajaambiwa wataona. Wote waliambiwa wataona, na sisi tukaona mbele yao. Na ndio maana nakuombea katika jina la Yesu uone mbele ya maadui zako. Sema amen. Daudi anasema walionitukana, waliotafuta kuniweka chini ni watu niliokula na wao, ni watu niliotembea na wao, ni watu niliofanya kazi na wao. Na ndio maana nikikwambia ya kwamba usiogope kupigwa vita na watu walio karibu, kumbali wapigane vita. Ndio na wewe ukiomba kwa siri, Mungu ajibu in Jesus mighty name. Yesu makofi mazuri. Psalms 55 verse number Psalms 55 mstari wa 12 mpaka wa 16 kwa sauti.
Psalms 55 verse 12.
Psalms 55. Andika hii iwe ujumbe wako leo, ndio uelewe tunatoka wapi tukienda na wapi.
Kwa maana aliyenitukana si adui,
Kwa maana aliyenitukana si adui.
kama ndivyo ningevumilia.
Kama ndivyo ningevumilia. Endelea.
Aliyejitukuza juu yangu si
Walioniroga, waliokamata nyota, waliozuia nisisome, waliozuia nisipate baraka, hawakuwa maadui mwanzoni. Mwanzo walikuwa watu wa karibu, lakini kitu kikawaingia, wakaanza vita na wewe. The reason unafaa kuwa na kanisa la kiroho, the reason unafaa kuwa na nabii, the reason unafaa kuwa na mtu wa karibu wa kukuombea ni kwa sababu waliokuwa pamoja na wewe jana, kesho yako wanaweza badilika, na wakibadilika unahitaji Mungu, unahitaji mwenye mtu anaweza ona akaelewa, akakuita, akakuambia, wacha nikuambie kitu, fulani alikuwa mke wako, fulani alikuwa bwana yako, fulani alikuwa girlfriend wako, fulani alikuwa boyfriend wako zamani, fulani alikusaidia, lakini saa hii in the realm of spirit amebadilika. Be careful, unahitaji nabii hivyo ili ushinde kwa jina la Yesu. Simamisha hiyo keyboard, my friend. Sema amen. Sema amen. Narudia tena. Nataka nikuoneshe level ya hii kanisa. Ile level ya hii kanisa tunaweza umana, tunapigana na mashetani. Usikie mashetani imetaja your brother, your brother, your only brother. Na utatuambia tumekuwekelea. Si imetaja, sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo alafu kwa kawa hapo uma hapa uma hapa. Sikiza hii vizuri, nichukue microphone ya kuombea watu. Nikupake mafuta vizuri leo. Tuone kama adui atalala vibaya kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Itakuwa round 3 hiyo. Sema amen.
Amen.
Acha nikae neutral, nipigane hii vita vizuri. Wapendwa, mnikubalie. Saa ingine vita ikitokea, msibe masikio tusiongee. Tuko na kazi mingi. Judy, sema amina. Nyinyi ni ndugu, si nyinyi mko hapa na hao wasichana. Mkoe careful. Mtu akiwaletea vita, piganeni huko mmalize, hata nisijue. Sema amen. Unajua hawa watu wanataka kunichelewesha kwa vita. Wachawi wanataka wanicheleweshe kwa vita, na mimi niko na kazi ya kuokoa nafsi za watu hapa. Semeni amina. Mimi hakuna kitu siwezi acha, pesa, magari, na acha nikatafute Mungu. Sema amina. Wachana unaongea.
Unasema tunaongea na hao wanawake. Sisi tuliacha wanawake tutafuta huyu Mungu, sema amina. Wengine wakatulaani. Wataambia huyo Mungu wako unapenda hivyo, enda na yeye kule utaenda. Nikamwambia nimeenda na yeye. Na bado niko na yeye. Sema amina.
Amen.
Na juzi nikaona Yesu amekuja. Nikajua hata nisipopata kumbe Yesu anakuja, hakuna wasiwasi. Wacha nitafute mbingu mimi kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nitafute mbingu. Huyu pasa wenu kuchukiwa kwake kwingi, anapenda kutafuta mbingu. Piga Yesu makofi mazuri. Na huwa siangalii ni watoto wako. Mimi hata ukiletea mtoto pale, one on one. Niliona nikiombea Judy, mtoto wake akaniambia, "Pastor, kuna ndoto niliota." Akanielezea. Akaniambia niombee hii ishe. Na nitasikiza, sema amina. Huenda nyota yake ni kubwa hata kuliko yako. Sema amen. Kuna watoto wamebeba hata star kubwa kuliko wewe. Usipowaombea vizuri wakiisha, hiyo nyota imeenda. Sema amina. Kwa hivyo nimekaa chini kwa maombi, nikaona niko na kazi mingi. Nikasema mara nyingi nitachukua kwa kufunga na kwa kuomba. Niwatengenezee njia ya baraka kwa jina la Yesu. Ndio mkikuja hapa mjue hamjaondoka bure in Jesus mighty name. Piga Yesu makofi mazuri. Yaani nataka niwapatie nguvu leo. Leo nitawapatia mafuta waimbaji na kila mtu. Yaani nitakupatia nguvu andui hata before nifikie, nikupee power ushakanyanga yo ukamaliza katika jina la Yesu.
Amen.
Utakuwa tunaniletea ripoti, sasa kulienda hivi na hivi, nikakanyongea na hapo katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo power katika jina la Yesu Kristo. Na ndio nasikia wanasema hii mafuta ni mbaya, juu wanajuanga mwenye huwa anaipeana huwa amekutuma ukafanye kazi. Endeni mkafanye kazi, msiogope kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Si unaona ule dada wananipigia waniambie huyu msichana ni mgonjwa. Na mimi kwa ndoto, niko kwa ndoto naona kanisani naambia huyu fulani ako wapi, kumaanisha wanataka kumuua. Sunday nikimwombea nikasema kuna roho iliyoua baba yake na mtafuta. Alisema nilipokuwa namuombea akiwa hapa kanisani aliona roho imempeleka kwa kaburi ya baba yake akatoa vitu. Niko na uwezo nikupeleke mahali unataka sasa hivi katika jina la Yesu. Hujaona kanisa kama hiyo bado? Sema amen.
Amen.
Kanisa kama hiyo hajakuja. Yaani tuko hapa ninakuombea, na tukiwa tunaomba tunaingia katika ulaini ya kiroho, tunajikuta nimekupeleka kazini kwako, yule mtu ako kinyume chako umemvuruga tukiwa hapa, na ni Sunday, sio siku ya kazi. Ikifika siku ya Monday njia zinajifungua zenyewe kwa jina la Yesu. Makofi mazuri ya Bwana Yesu.
Amen.
Nataka uwe na macho makubwa ya kiroho. Wengine kabla hawaja kupangia, nisipoletewa hiyo ndoto, ni wewe utailetewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Fanyeni kazi, usiogope. Nimeona leo niongee. Tunakuanga na mass prayer, lakini sema nikuongeleshe. Kuna power na kupatia leo, hata kabla wakumaliza, kabla unifikishie, utakuwa umemalizia nguvu kwa jina la Yesu. Semeni amen. So nimekaa nikaona ile kazi niko nayo we ni mingi. Petero akamuuliza Yesu, tuliacha wake zetu, watoto wetu na familia zetu tukufuate, ni nini tutapata? Yesu akamwambia, mtapata mara 100 kwa 100 hapa duniani na baadaye ufalme wa mbingu. Kile niliacha kwa sababu ya mbingu nitarejeshewa mara 100, na baadaye Yesu akija niingie kwa ufalme wa mbingu katika jina la Yesu Kristo. I am ready for the kingdom of God. Siku ya Monday nilikuwa nimelala, niliota ndoto, nikaona siku ya mwisho ikiwa imefika, nikaona mioto inachoma kila mahali. Nikaambia Mungu, naomba wale watoto wangu wa kiroho wote wasiachwe kwa hii moto, tupande na wao. Nikaanza kuona washirika tukifuatana tukisonga mbele, nikajua tuko kwa laini kwa jina la Yesu. Unajua kuna masaa.